Huchanua na kesho tena unyauka. Maisha ya mwanadamu ni kama umande. Leo unacheka vizuri, kesho yako hujui kutapambazukaje. Rekebisha mienendo iwapo utalala, usijepotea kama mtu mpumbavu. Huchanua na kesho tena unyauka. Maisha ya mwanadamu ni kama umande. Leo unacheka vizuri, kesho yako hujui kutapambazukaje. Rekebisha mienendo iwapo utalala, usijepotea kama mtu mpumbavu. Adui wa mwisho kupotezwa ni mauti, asema Bwana akirudi. Tutafutwa kila chozi, tuone wapendwa wetu, tuulize kifo nguvu ziko wapi? Kufumba na kufumbua, tutabadilishwa tuvikwe mwili wa kutokufa. Adui wa mwisho kupotezwa ni mauti, asema Bwana akirudi. Tutafutwa kila chozi, tuone wapendwa wetu, tuulize kifo nguvu ziko wapi? Kufumba na kufumbua, tutabadilishwa tuvikwe mwili wa kutokufa. Duniani sio kwetu bali mbinguni. Mbona sasa mwenzangu unapanga mambo ya kudumu wakati wewe hauwezi kudumu milele? Wafananishwa na yule mpumbavu aliyeweza kusanya mali yake yote usiku akafa. Duniani sio kwetu bali mbinguni. Mbona sasa mwenzangu unapanga mambo ya kudumu wakati wewe hauwezi kudumu milele? Wafananishwe na yule mpumbavu aliyeweza kusanya mali yake yote usiku akafa. Adui wa mwisho kupotezwa ni mauti, asema Bwana akirudi. Tutafutwa kila chozi, tuone wapendwa wetu, tuulize kifo nguvu ziko wapi? Kufumba na kufumbua, tutabadilishwa tuvikwe mwili wa kutokufa. Adui wa mwisho kupotezwa ni mauti, asema Bwana akirudi. Tutafutwa kila chozi, tuone wapendwa wetu, tuulize kifo nguvu ziko wapi? Kufumba na kufumbua, tutabadilishwa tuvikwe mwili wa kutokufa. Adui wa mwisho kupotezwa ni mauti, asema Bwana akirudi. Tutafutwa kila chozi, tuone wapendwa wetu, tuulize kifo nguvu ziko wapi? Kufumba na kufumbua, tutabadilishwa tuvikwe mwili wa kutokufa. Adui wa mwisho kupotezwa ni mauti, asema Bwana akirudi.